Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe.
Mkuu huyo wa wilaya ameyasema hayo huko Madungu Chake Chake katika zoezi la ugawaji wa chakula kwa wananchi mbalimbali wanaoishi katika mazingira magumu kisiwani Pemba, ambapo amesema shirika hilo limekuwa ni msaada mkubwa katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii.
Lakini hawa wenzetu wanafanya hivi kwa misaada hii kwa madhumuni maalum. Ni yepi hiyo? Ya kutushajihisha sisi, kutupamotisha sisi wazee tuje familia maskini kutokukaa nyuma, kuweza kuwapatia watoto wetu huduma za kielimu. Maanake yote hii inakuwa ni motisha kupunguza makali ya kimaisha, ili vijana wetu na wao waweze kujinini, kuweza kupata masomo mazuri, ili baadaye wawe ni nini? Wawe ni ukombozi katika familia zetu na ukombozi katika jamii zetu. Kwa hivyo tunahimizana, hatutaki tuendelee kurithi maskini tulioko nao, tunataka tujikomboe. Tunajikomboaje? Tunajikomboaje? Kwa kupitia swala zima la kielimu. Watoto wetu hawa wakipata elimu wataweza kujikomboa, kama ni kujiajiri, kama ni kuajiriwa, lakini watakuwa na taaluma ya kujiajiri au watakuwa na taaluma ya kuajiriwa, kitu ambacho kwamba kinaweza kusaidia katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hivyo tunakuombeni sana, wamekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi jamii, na sisi pia tuwe msaada kwao. Msaada kwao ni upi huo? Ni kujali hizi juhudi. Hatupenda kuona kwamba watoto hawaendi shule, watoto hawaendi madrasa, watoto hawaendi kile. Hapana, tunataka kwamba juhudi hizi ambazo tunazifanya ni kuongeza nguvu kwetu nyinyi familia, mupate namna ya kuwahimiza vijana wetu hao mbalimbali.
Naye afisa mipango kutoka taasisi hiyo Silvia Albert Kivamba amesema taasisi hiyo imejipanga katika kusaidia jamii kwa kuwapelekea huduma muhimu ikiwemo elimu kwa watoto wanaotoka katika familia zinazoishi katika mazingira magumu.
Ambayo iko chini ya Jumuiya ya Kuboresha Maendeleo ya Kiuchumi na Kijamii Pemba. Tunayo furaha kila baada ya miezi 3 kuwasaidia familia ambao watoto wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo kila baada ya miezi 3 watoto wanapokea mizigo na ili kuweza kupunguza ukali wa umaskini. Tunashukuru kwa sababu watoto tunatoa mizigo hii ili watoto waweze kupata motisha ya kuweza kusoma kwa bidii, lakini pia ili hali ya umaskini iweze kupungua kwa kiasi. Tunaamini msaada huu kidogo unaweza kuwasaidia na wao watafurahia.
Kwa upande wa wanafamilia hao wamelishukuru shirika hilo kwa kuwa na moyo wa kujitolea katika kupeleka huduma stahiki kwa jamii na kuziomba taasisi nyingine kuiga mfano huo.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia msaada na tunamshukuru mama yetu kwa kutupatia msaada, maana tulikuwa hatujategemea kama tutapata msaada wa namna hii, lakini Mungu ni mkubwa. Tunamshukuru sana, asante mama yetu kwa kutupatia msaada.
Tunawaambia na wao wajitokeze kama taasisi hii ilivyo, waweze kuwasaidia jamii kielimu na misaada mingine yote.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.